Mitihani mama, yani mwanao bado ninakosi sana, ila mawazo yaniishi kutwa kukicha, mina lalama na kumisi tu mama.
Nipo kwenye upofu, upofu, upofu wa mapenzi. Nipo kwenye upofu, upofu, upofu wa mapenzi. Nipo kwenye upofu.
Eliud,
Vipi ndugu yangu?
Ni muda sasa rafiki yangu. Hatuwezi kuzungumza wala kuongea. Kuna changamoto gani?
Sema nini? Ni majukumu sana ambayo yananibana kwa wakati huu. Na nilikuwa sipo. Nilikuwa kwenye mihangaiko yangu. Niliondoka na jamaa langu Cox. Kwa tumeondoka naye. Kwa hiyo ndio maana nikawa busy sana. Hata simu zangu niliona niweke pembeni kwanza.
Cox. Huyo jamaa sidhani kama ninamjua.
Yeah. Yaani nafikiri hujai kumuona lakini nitakukutanisha naye.
Itakuwa nzuri zaidi japo kama utafanya hivyo.
Oh, washikaji.
Oh.
Kama kama. Fresh.
Karibu.
Naona umetulia.
Si tupo hapa tumepoa.
Eti sasa kuna binti fulani hivi ninamuulizia. Amenyoa hivi, yani kama kitusi kitusi. Afu mnene mnene hivi, afu ana dera jeusi. Unaweza ukawa labda pita pita zenu umemuona.
Amevaa dera?
Amenyoa kipangi pangi fulani hivi, kama kitusi kitusi hivi.
Hapana.
Sawa. Ah, basi poa, haina kesi.
Labda picha yake tu nionyeshe.
We dada. We dada we. We dada we, umeona hapa ndio kituo cha kuja kulilia au hapa kuna msiba? Eh? Nyie ndio wezi wenyewe, si ndio? Jamani. We dada we. Mbona jilizaliza hapo ili iweje kwanza? Hivi ndio vibaka vyenyewe. We dada, una matatizo gani?
Yaani
Una matatizo?
nachokuomba tu nisaidie hifadhi ya kulala. Nachokuomba tu nisaidie hifadhi ya kulala. Nitakusaidia.
Si matatizo. Haya basi sawa, inuka basi hapo twende. Ila usije kuwa kibaka. Maana mtaani nao umezidi kwa kuijua. Karibu. Ay, jisikie huru, hapa ndio kwangu. Eh? Mbona asubuhi asubuhi kulia kwenye majumba ya watu? Yani umekaa tu nje unalia bila sababu, unakuuliza unalia. Hebu niambie, shida nini?
Dada, unaponiona hapa, nilikuwa na mama yangu, nilikuwa naishi na mama yangu mdogo na kaka yangu. Mama mdogo aliniaga anaenda sokoni, lakini cha kushangaza amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Alafu kaka yangu amepoteza maisha.
Pole. Asante.
Nilipokuwa nakaa nimefukuzwa, yaani sijui hata pa kwenda. Kutafuta kwangu mtaani, vibaka walinivamia, wakaninyang'anya kila kitu changu.
Maskini. Pole sana, ila hapa utakaa, utakuwa huru. Hii nyumba unaiona hii ni nyumba yangu. Mimi ndio mother's house, ndio father's house. Kwa hiyo jisikie uko huru kabisa. Alafu kingine, sipendagi mtu ani awe wa hivi. Yaani ukiwa wa hivi, mimi nakufukuza hapa kwangu mapema. Napenda uwe mtulivu, msikivu, nikikwambia kitu utekeleze. Halafu usiwe kibaka, maana huu mtaa wetu siku hizi wanaiba watu wengi. Naomba uwe msikivu. Ndio, unanielewa?
Dadangu, nashukuru sana. Mimi nitafanya chochote utakachoniambia.
Sawa, wewe karibu.
Asante.
Jisikie uhuru. Basi mimi ngoja niende jikoni. Haya.
Hapana.
Hapana, hapana.
Ah, se.
Simjui huyo mtu mimi.
Basi poa, naweza nikakuachia namba. Labda kama utakapomuona.
Itakuwa nzuri zaidi ili kama nitamuona nitakujulisha.
Basi poa mwanangu.
Poa brother, nitakusindishia namba hii ya kwangu.
Haina noma. Haina noma.
Shwari.
Oya we. Huyu jamaa huyu ni mapenzi hayo yanasumbua.
Lakini usicheze mbali na mapenzi, yanauma, acha amtafute.
Hata hivyo jamaa wangu ana peace. Kama ndo mwanamke wake ni peace hiyo.
Wewe achana naye huyo.
Ah, si rafiki yangu. Tutaongea.
Sema nini? Nitakutafuta jioni.
Mimi acha nielekee.
Hamna noma.
Basi poa.
Haya.
Hapo ndo kwako.
Ya hapa ndio kwangu, ndio naishi hapa. Naishi na huyu hapa dada. Nimemsaidia. Ni mdogo wangu, namchukulia kama mdogo wangu.
Yaani umemsaidia, umemtoa wapi?
Huyu. Yaani ni shoti labda nisemeje. Ni mdogo wangu tu. Kwa sababu namchukulia kama mdogo wangu, anaitwa Naima. Naima. Huyu ni mpenzi wangu anaitwa Fredi.
Marhaba, hujambo? Uko poa? Da, ila asante.
Karibu.
Unajua ni wanawake wachache sana wanaoweza kujitengenezea mazingira mazuri kama haya.
Hata usijali na wewe mpenzi wangu. Jisikie uko huru hapa kama kwako. Kwangu ni kwako.
Kumbe wanawake hata msipowezeshwa mnaweza.
Bana usiseme moja kwa mimi naona aibu.
Amna,
Hamna, kawaida tu.
kwa sababu ni wanawake wachache sana wanaweza kujitengenezea mazingira mazuri kama haya.
Mbona kawaida tu. Bana, ukiwa hapa jisikie huru kabisa, hapa ndio kwa mpenzi wako, ndio kwa mwanamke wako. Kwa hiyo ukiwa hapa jisikie huru na amani. Naima, kamletee maji ya kunywa basi, hata juisi yoyote ile au kampikie tu.
Hapana, nadhani nilikwambia kuna sehemu na wahi.
Bana, mimi sitaki. Mimi nilikuwa nataka ule alafu ndio ule tena.
Sio?
Au unaonaje?
Lakini kama nilivyokuambia kipenzi changu, kuna issue muhimu naenda kuifanya.
Kwa hiyo issue ni muhimu sana kuzidi mimi.
No. Sema nitaandaa siku nitakuja.
Hapana, subiri tu. Naima, fanya haraka. Ngoja basi anapika.
Kipenzi, nakuomba unielewe basi eti.
Wewe ndio amekataa kula kweli?
Hapana, usijali kipenzi. Nitaandaa muda mzuri nitakuja tutakula, sawa?
Bye, sawa, ila usichelewe jioni.
Upofu, upofu wa mapenzi, nipo kwenye upofu, upofu, upofu wa mapenzi. Natamani vitu ambavyo sina, mbona moyo wangu unaniuma. Ulimuwaza yule ukampenda, kumbe ulinidanganya. Ukamuwaza yule tumempenda, kumbe ulinidanganya. Tatizo moyo, moyo, moyo kipenda unanipa adhabu. Nipo kwenye upofu, upofu, upofu wa mapenzi. Nipo kwenye upofu, upofu, upofu wa mapenzi. Nipo kwenye upofu, upofu, upofu wa mapenzi. Nipo kwenye upofu, upofu, upofu wa mapenzi.
We Naina. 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 Wewe. Naina kumbe ruhusa ya kuvaa nguo zangu. Ah? Yaani mtu mwingine ukiyafadhili kidogo tu nitamshajiona mwingine mama mwenye nyumba. Hii nyumba ni ya kwangu. Sawa? Kwa hiyo kila kitu unachokiona humu ndani ukigusa mpaka uniambie mimi. Kwa nini unavaa nguo ambazo sio za kwako? Ah? Wewe ulikuja na nguo moja ukanikuvaa wewe? Eh? Wewe Naima wewe, sinaongea na wewe. Kwa hiyo ulipofiwa ndugu zako ndio na akili zimekuyumba kabisa, unavaa vitu ambavyo yani havikuhusu, hujaomba kila kitu hamna. Hivi unajielewa wewe? Wewe Naima wewe? Nani? Hivi unajielewa wewe? Yaani mimi nakuacha tu muda dakika kadhaa, mimi natoka naenda kwenye shughuli zangu nakuja kurudi, umeshajichukulia na madaraka. Umewasha TV, umeweka kila kitu oni, unajiangalia tu kama mwenye nyumba. Hii nyumba ni ya kwako wewe.
Nguo zangu nilikuwa nikaona nichukue nijistiri.
Kwa hiyo ulipoona ubadilishe ndio uvae nguo zangu. Unashinda kwenda kuchukua hata mtandio kwenda kitendo ukajifunga, ukaja ukakaa hapo, unavaa nguo zangu, unavaa nguo zangu kama nani wewe? Eh? Nisikilize wewe. Kwanza yaani nguo zako zile ulizoanika pale zinanuka kikwapa vile. Alafu wewe usije ukaambukiza na nguo zangu kunuka kikwapa. Yaani kinyumo ndani nikitoka. Nikute umeshavua. Sio unanielewa? Sasa nije kukuta umevaa.